لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, tukiwa katika kipindi chetu ambacho kimekuwa kikieleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falillahi alhamdu. Na katika siku ya leo tutakuwa na mada yenye kichwa cha habari awwalul jumaa fi shahr Shawwal, Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi wa Shawwal. Ima mwezi huu wa Shawwal, kama ambavyo tumepata kueleza huko nyuma fadhila zake, na katika mambo ambayo leo tutayazungumza ni namna gani jamii imepokea vibaya mwezi wa Shawwal kwa kiasi ambacho baadhi ya watu wanaogopa hata kuweza kufunga ndoa ndani ya mwezi wa Shawwal. Na ukimuuliza mtu kwa nini unashindwa kufunga ndoa ndani ya mwezi wa Shawwal, anakwambia mwezi huu una mitihani, mwezi huu utakuwa na magomvi katika ndoa, mwezi huu utakuwa na mambo kadha wa kadha. Allahu akbar. Lakini mwezi wa Shawwal ndio mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuoa mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha aliolewa katika mwezi wa Shawwal. Lakini yasome maisha aliyoishi mama Aisha katika ndoa yake, uone mapenzi aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia uone mapenzi ya Mtume kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Hapa utaona kwamba mwezi huu wa Shawwal hauna mahusiano yoyote mabaya na wale wenye kukusudia kufunga ndoa. Mwezi wa Shawwal ni katika miezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza sunna ya ndoa kwa kumuoa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ima katika mwezi huu wa Shawwal, na tukiwa tunaizungumzia awwalul jumaa fi shahru Shawwal, Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi wa Shawwal, leo tutatoa faida ya majina mawili, majina ambayo kama mtu atasoma majina haya mawili katika masiku haya yaliyo katika Shawwal, katika Ijumaa ya kwanza kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu dua yake kwa kile anachokiomba, lakini pia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atampa kile ambacho mja amekinuia katika mahitaji anayoyahitajia. Majina haya mawili ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyotajwa katika Qur'an. Jina la kwanza Qaribun. Jina hili Qaribu limetajwa katika surati al-Baqara sura ya pili aya 186, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kunako mie Mola wao niko nao karibu. Jina hili karibu ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jina ambalo limekusanya takriban harfu nne. Harfu ya kwanza ni qaf, harfu ya pili ni re, harfu ya tatu ni ye, na harfu ya nne ni be. Karibu. Jina hili karibu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea siri ya idadi ya 312, na idadi hii ndiyo itatufungulia maudhui. Jina hili karibu lichukue na ulisome katika Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi wa Shawwal. Lakini jina la pili Mujibu. Haya majina ni majina yenye kufanana, Karibu, Mujibu. Karibu maana yake Mwenyezi Mungu yuko karibu. Mujibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kujibu dua. Ikiwa unakusudia umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akujibu dua yako, Yasome majina haya mawili, Qaribu na Mujibu. Lakini kama ilivyo ada, majina haya yanafanana kwa uzito wa idadi ya herufi zake. Qaribu ina harfu 4 na Mujibu ina harfu 4. Mujibu ina mim, ina jim, ina ye, ina be. Kwa hivyo huku Qaribu na huku Mujibu, haya majina mawili haya. Na ukilitazama jina hili Mujibu uzito wake ni 55. Sasa basi, namna ya kusoma utachukua kwa uzito wa herufi zake, kwa maana Qaribu ni 312. Kwa kuwa hizi ni herufi 4, fanya 312 mara 4 utapata 1248. Hii ndiyo siri ambayo utakayoweza kulisoma jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala Qaribu. Lakini jina hili Mujibu tumesema uzito wake ni 55, na kwa kuwa ni herufi 4 utachukua 55 mara 4 itakuletea idadi 220. Ima jina hili Mujibu, lina uzito wa 55. Ukichukua 55 mara 4 kwa idadi ya herufi zake utapata 220. Kwa hiyo karibu 1248 na Mujibu utapata 220. Kama ilivyo ada, namna ya kusoma, soma kwa ya unida, harfi ye ya kuita, ya qaribu ya qaribu ya qaribu ya qarib, unasoma namna hiyo 1248, na utasoma ya Mujib mara 220, na kila ukifikia mwisho wa idadi hizi utakachofanya utaweka nia yako ya jambo unalotaka Mwenyezi Mungu akujibu au jambo unalolitaka Mwenyezi Mungu akujalie, akupatie, ulipate kwa haraka. Soma majina haya mawili, walillahi alhamdu. Muda wa kusoma majina haya iwe baada salatu alfajiri katika aljumaa ya kwanza kabisa ya mwezi wa Shawwal, au unaweza ukafanya hivyo kabla salatu almaghrib ya siku ya aljumaa katika aljumaa ya kwanza katika mwezi wa Shawwal. Ndugu yangu katika imani, na baada ya kuyasoma majina haya kwa idadi niliyokutajia na ukakamilisha na ukatia nia yako na ukaweka manuizi yako, baada ya pale ukaingia katika jina la pili ukasoma kwa idadi yake. Mwisho utakapomaliza manuizi yako utachukua majina haya mawili uyaweke pamoja, uwe unayasoma kama ifuatavyo: Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah. Kisha unayasoma yale majina ya Mwenyezi Mungu 99. Ya Rahmanu ya Rahimu, Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah ya Maliku ya Qudusu, Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah ya Salamu ya Mu'minu, Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribu mujibu, Allah. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuweza kuitumia aljumaa ya mwanzo ya mwezi wa Shawwal katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia majina yake Qaribu na jina lake Mujibu. Nikuombe ndugu yangu mtazamaji wa kipindi Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi, lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yule mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Wasalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أكناز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.